Kwa majina naitwa GEOFFREY MOSERIA, katibu mkuu wa mazingira katika jiji la Nairobi. Kumeanza kunyesha Nairobi and our experts have advised that we are going to experience rains for the next three days. Most of the parts of CBD are normally affected because hawkers, vitu kama hizi tumbler huwa zinaingia zinafunga drainage system ya storm water. That's why mnaona kama hapa kuna a lot of storm water, huko pia kuna a lot of storm water, na tutafanya msako. Wale ambao wanauza chai wakitumia disposable cups, wote tunaenda kuwachukulia hatua na tutawashika, wapelekwe kotini, wafunguliwe mashtaka. Hawkers pia, kwa sababu wananchi wa Nairobi watatublame waseme drainage system ni mbaya. Juzi nimeshika wale ambao wanafanya hawking ya chai wakimwaga vikombe kila mahali, hizo disposable. Most of them were foreigners. They didn't have even any legal document to transact any business within the city. They didn't have even identification cards to identify them as foreigners. So mkiangalia huko kote, drainage system zote zetu zimeharibiwa kwa sababu ya uchafu. You see here, hii ni uchafu imejaa hapa ya hawkers. Hii yote ni uchafu. We had installed dustbins in CBD. They were all stolen by the gang of goons during the demonstration. There are people took advantage and stole our dustbins. So we are going to experience floods because most of the garbage from the hawkers, from the any other person who is transacting business within CBD, they dump on the road reserve, they enter into our drainage system. So, niaje? Sasa. So mkiangalia
Haribu hapa kazi.
vipi?
Jambo.
Jambo.
Niaje brother?
Tusaidie pale ifunguliwe.
Haya, kidogo tu mzae.
Sasa. So, we are going to take action against those who are dumping within CBD. Parts of Westlands where we are going to experience floods, so be careful. Wale wanaendesha magari tafadhali muwe waangalifu kwa sababu utakuwa na floods. Parts of Westlands, parts of Kilimani and all the parts of Nairobi. Naona leo kwa hii mvua wakati inanyesha ikiwa mingi kwa wakati moja, huwa kunakuwa na shida zaidi ya floods, mafuriko inakuwa kila mahali. CBD tunaenda kuchukua hatua, tutafungua drainage systems, but tutashika wale wanamwaga takataka kwa sababu tukifungua bado hiyo takataka itarudi hapa. So ombi langu ni kwamba kila mtu awajibike, and we are going to take action against each and every person. We may make some unpopular decisions which many of you may not like, but the results you'll enjoy it. What we want is a city free of floods, and we are going to achieve it when we work together, if every person becomes responsible. Na dustbin pia mwache kuiba. Wale wanaoiba dustbin wakati wa demonstration ama wakati ambao si wa demonstration, tuwachukulia hatua waweze kushikwa wafikishwe kotini.